Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamondplatnumz ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama wimbo mpya wa Rich Mavoko. Lilikuwa ni swala ambalo niliulizwa, nikasema lazima Diamondplatnumz ameutazama wimbo mpya wa Rich Mavoko kwa sababu Rich Mavoko ni msanii ambaye aliwahi kukaa kwenye recording label yake. Ni msanii ambaye pia amekaa zaidi ya mwaka mmoja kimya. Kwa hiyo ni lazima tu akitoa wimbo, Diamond kama binadamu wengine lazima atapata nafasi ya kuona. Kama hajakana kutazama wote kwenye mtandao wa YouTube, basi amepata nafasi ya kuweza kupita Boomplay na kuweza kusikiliza. Yani as long as anatumia mtandao wa kijamii atakuwa amepita na amesikia. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo watu kwa wananiuliza, je, ule wimbo unaupa asilimia ngapi? Mimi nikamwambia kiukweli kwa ambavyo namjua Rich Mavoko naomba nisitoe asilimia. Lakini wimbo ni mkali sana sana. Kwa sababu pia watu wana perception zao, unatoa asilimia, wanakuwa na maoni yao binafsi. Labda tu nimuulize Mwana has_billion, baada ya kutazama wimbo wa Rich Mavoko unaupa asilimia ngapi? Lakini pia unahisi je, ni kitu gani ambacho anatakiwa kifanye kuweza kurudi kwenye piki kama ilivyokuwa zamani, aweze kuwa yule msanii mzito mkubwa mwenye uwezo ambaye anaweza kashawishi tena wana has_billion ikiwemo na wewe kuendelea kumfuatilia na kutazama kazi ambazo amekuwa akizifanya. What should he do? Kwa sababu kama ni uwezo, yo, anajua sana yule jamaa. Tell me. Lakini pia moja ni kuache na hii ambao ni video, kama hujaitazama ya kwanza basi utakuwa hujakutana na hii. Lakini kama umeitazama basi itabidi uisikilize. Amini, sio mbaya ukaishia na hii video tu hapa ambapo tumeishia. Uweze kuona baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na Richard Mavoko. Brother, welcome to this. Let's go. Mambo vipi mwana has_billion? I hope uko good, yani uko fresh na uko poa kabisa. Sasa jana Rich Mavoko ameachia wimbo wake na ni baada ya kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kuachia wimbo. Unajua imefikia hatua watu wanaulizana, Rich Mavoko amepatwa na nini? What's wrong with Rich Mavoko? Kwa nini hafanyi vizuri? Kwa nini tunajua ana kipaji kikubwa lakini performance yake inakuwa ni ya kawaida? Why? Na moja ya vitu ambavyo pia watu wengi wanakuwa wakishangaa ni kwa sababu Rich Mavoko unajua alishawahi kuwa msanii mkubwa kiasi kwamba mpaka kina Alikiba kina Diamond walikuwa wanaogopa, na alishawahi pia mpaka kushindana na Diamondplatnumz. Moja kati ya nyimbo ambazo ziliwahi kufanya vizuri, kuna nyimbo ambayo ilishawahi kwenda vizuri trending mpaka nafasi ya kwanza inagombana na Diamond. Why Rich Mavoko? What happened? Nini kimetokea? Jana nimepata nafasi ya kuweza kutazama nyimbo yake mpya. This man is very talented. Kabisa. Very talented. Sijajua huwaga changamoto iko wapi. Na kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii na wale ambao wanapata nafasi ya kuweza kuangalia vitu ambavyo watu wanavifanya, wanaweza kawa wanaelewa kile ninachokimaanisha. Kwa mfano, ukitazama nyimbo mpya ukasikiliza vizuri, utaona kabisa huyu mtu anajua. Sometimes of course kuna muda melodies zinakuwa ni tofauti. Nyakati zimebadilika. Sasa hivi kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki. Akina Chino wanafanya vizuri, akina Mario ndo balaa kabisa. Wamekuja wengine akina Ibra wanafanya vizuri, Mark Voice, akina Divoice. Yeah. Ukiangalia hao ni wale ambao wako chini ya lebo, lakini kuna wale ambao wanajipambania wenyewe. Kwa mfano ukiangalia anavyofanya vizuri Jay Melody ni balaa tupu. Wamekuja kina Jaiva hatari. Nazungumzia vizazi vile vipya, achana na wale ambao ni maarufu na wanaofahamu, akina Alikiba, akina Jux, akina Diamondplatnumz, akina Rayvanny, akina Harmonize, achana na hao. Nazungumzia wale ambao wamekuja majuzi lakini moto wake ni hatari sana, wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuna time ambao ukiangalia mfano nyimbo yake nimeitazama, ni moja kati ya ngoma kali sana, melody nzuri sana. Kuna time nahisi vibe zinakuwa ni tofauti. Ukiangalia hawa wapya wanakuwa na vibe za kufa mtu hatari. So kuna watu wanahisi labda alilogwa, unajua.
Binadamu nao bwana huwaga na mambo mengi na kila mmoja anazungumza kivyake. Alafu ni ngumu sana kuweza kumzuia mtu kuzungumza anachojisikia yeye. So kuna ambao wanasema alilogwa, kuna ambao wanasema alibaniwa tu, kuna ambao wanasema alijichanganya mwenyewe, ameshapagawa kichwa kielewi, kwa sababu ukishaendaga kwenye level kubwa sana za mafanikio alafu baadaye uka drop down ghafla, yanatokea mambo mengi. Kumekuwa na mambo mengi, kuna ambao wanafikia hatua hizo. Kuna ambao wanasema tu ni maisha, kwa sababu kwenye utafutaji pia huwa kunatokea vitu vingi. Kuna wakati ambao unafanikiwa kuwa na mafanikio makubwa sana, na kuna wakati ambao mafanikio yana drop down, unakuwa huwezi kuperform vizuri sana. Kuna ambao wanasema hivyo. Kuna ambao wanaamini ya kwamba wakati wake umeshapita. Kuna ambao wanaamini hivyo. Kuna ambao wanaamini ya kwamba ni ups na down. Kwenye maisha huwa kuna ups na down, ambapo mtu anafanya vizuri anashuka. Ni kama kwenye utafutaji, kuna kipindi unapiga hela nyingi sana, kuna kipindi unakosa hela kabisa. So kuna watu ambao wanaamini hivyo. Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba ni mabadiliko tu. Watu wanaamini vitu vingi sana. Lakini tunapokuja kuzungumzia uwezo halisi wa Rich Mavoko, wewe unauonaje kwanza Mwana Has_billion? Wewe binafsi unauonaje? Unahisi ni wapi panamkwamisha kutovuma kama ilivyokuwa zamani ama kukaa kwenye industry muda mrefu? Je, ni watu waliomzunguka wamempoteza, wameshindwa kusimama na yeye wakati alipokuwa ameyumba? Je, ni matatizo ya kiafya? Kwa sababu wanasema ukishafanikiwa sana halafu karudi nyuma, kuna mental disabilities zinatokeaga. Sasa hapa mimi sio mtaalamu wa afya, sijui hata kama hilo neno mental disability ndio sahihi au sio sahihi, lakini kuna matatizo ambayo yanatokeaga ambayo yanakufanya usiwe sawa. So kuna watu ambao wanasema hivyo. Kuna ambao wanasema kwamba Rich Mavoko anapotezwa na makundi, watu wa karibu wanampoteza ama marafiki wanampoteza hivyo. Kuna ambao wanasema labda kujiamini sana kulikopitiliza kunampoteza. Kuna ambao wanasema hivyo. Najua binadamu wanasemaga vitu vingi na kila mmoja anasema kile ambacho anajisikia yeye. Kumekuwa na maneno mengi sana. Lakini pia kuna ambao wanasema alijikuza kupitiliza halafu ikawa ni nje ya uwezo. Kama nakumbuka pia, baada ya wengi wanafanyaga reference, baada ya kutoka WCB alikuja kaanzisha recording label inaitwa The Billionaire Kid, na mle tuka expect ata sign wasanii wengine wakubwa na watafanya vizuri, wataenda mbali, watakuwa ni wazito. Ilishawahi kujitokeza na hiyo. Kuna ambao walienda mbali zaidi wakasema labda kafanyiwa figisu tu, nyimbo zake zisichezwe kwenye vyombo vya habari, asisikike tena, apotee. Na hizi zinakuwa ni baadhi ya tuhuma ambazo watu wanakuwa wanazitupia tupia binadamu. Narudia pale pale, binadamu, watu wanatupia hivyo. Kumekuwa na vitu vingi sana na watu wanazungumza mambo mengi sana. Hebu tusimame na wewe kwanza. Unahisi ni nini ambacho kinamferisha sana Rich Mavoko asisimame kwenye line akawa mkali? Ha? Unahisi ni nini? Ni hicho ambacho watu wanakizungumza sana ama kuna kitu kingine nje ya hicho? Nini kinamfanya Rich Mavoko asirudi kwenye peak na kufanya kama zamani? That man is great. Nimejaribu kufuatilia mpaka baadhi ya challenges na uchambuzi wa ule wimbo wa baadhi ya watu ambao ni watangazaji, wale watangazaji maarufu maarufu nchini Tanzania, nchini Kenya, wanakuambia mazito kuhusu yeye. Wanamwita Messi wa Bongo Flava. Ni mtu mwenye kipaji asiyetumia nguvu na uwezo mkubwa, so wanamuita Messi. Kumekuwa na mambo mengi sana. Lakini vipi, ngoma mmeitazama? Mnaipa asilimia ngapi? Mnamkubali kwa kiasi gani? Nini ambacho mnakikubali zaidi kutoka kwake? Mnaweza ukaniambia pia, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa nimepata time ya kuweza kupitia komenti zenu, na nitakuwa pia na share kile ambacho mmekizungumza. That's me, your boy has_billion. Sio mtangazaji tu, ni mtu ambaye watu wanasema anaweza kutangaza. Nami najaribu kufanya hivyo kwa ajili yako mwana has_billion, kwa sababu you know what? Ni kwa sababu without you, bila watu ku appreciate, nadhani hakuna kinachoenda. So mnani encourage kuendelea kufanya kinachokifanya, and I really appreciate.
Na niseme tu asanteni kwa sababu mnanifanya pia nifanye na mnasikiliza, na hilo ndo ambalo linanifanya pia niwe nafanya zaidi. Thank you so much, so much, so much. Endeleeni pia kuwa sehemu ya has_billion, endelee kuwa sehemu ya watu ambao mna join karibu na mimi. One love, Rich Mavoko, brand new song is out now.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.